Wananchi, kwa kuwa mradi huu unaenda kubadilisha namna ya utoaji huduma bora, ni muhimu kuharakisha na kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Hivyo basi, nazielekeza taasisi zote zinazotoa huduma kuongeza kasi ya kujiunga na utaratibu wa huduma pamoja. Taasisi ambazo hazijaanza kutoa huduma sasa zijipange na kuhakikisha kuwa zinatoa huduma katika vituo hivi ndani ya mwaka huu wa 2021/22. Nitoe mfano wa huduma ambazo zinahitajika sana hapa kutoka Wizara ya Ardhi. Nataka tuwaone hapa mkitoa huduma hapa, mkiunganisha na watu wengine. Lakini pia kule utumishi kuna dirisha dogo lile la ajira, zile taarifa mbalimbali za ajira, namna ya kuleta maombi yao na namna ya kutoa taarifa. Ni muhimu sana tukiwa na dirisha dogo la tume ya ajira hapa. Lakini pia taasisi ya uwekezaji TIC, lakini pia EPZA tunatarajia tuwaone hapa, NEMC, TFDA ambayo sasa inaitwa TMDA, na nyie pia mnapaswa kuja hapa, bila kusahau pia TBS, na nyie pia muwe na ofisi zenu hapa. Kwa hiyo shirika liandae madirisha zaidi kwa ajili ya kutoa fursa za taasisi hizi nyingine kuwa hapa. Hakika eneo hili itakuwa ni kituo maalum cha utoaji huduma za pamoja. Hongera sana Posta kwa ubunifu huu ambao pia nimeona utakuwa na mafanikio makubwa. Wakuu wote wa taasisi za serikali sasa tutawapima kwa kutumia lengo hili la kidigitali ambalo limebuniwa na nyie wenyewe mkishirikiana na ndugu yetu mtendaji mkuu wa shirika la Posta. Sasa wizara zinazotumia magari yake kusafirisha vifurushi na nyaraka mbalimbali mkitumia mafuta na vitu vingine, posho na madereva, sasa mna shida gani? Na hasa wizara zote ziko Dodoma. Shirika la Posta Dodoma linatoa huduma. Sasa elekezeni kwenye shirika la Posta pale kusafirisha vifurushi hivyo kuja huko, iwe vinaenda Mwanza, Morogoro, Arusha, kuja Dar es Salaam, tumia shirika la Posta. Makatibu wakuu mko hapa mnanisikia. Baneni matumizi ya kutumia magari na posho na kupunguza pia riski za magari hayo. Nenda tu pale shirika la Posta, pata huduma. Kutoka Mtumba mpaka Posta Simba. Kwa hili Mheshimiwa Waziri, si uliliomba hilo? Tangazo ndio hilo, na kila mmoja akajipange vile. Maana hatuwezi, lazima tuige. Na hiki chombo lazima pia kijiendeshe biashara pia. Kama Uingereza wameleta chombo chao hapa Tanzania na sisi tunakilipia, leo tunaanzisha kwetu kwetu, kileta kwetu ni Amazon. Kwa nini tusitumie chombo chetu? Tutumie shirika letu la Posta. Makatibu wakuu, tutumie shirika letu la Posta lisafirishe vifurushi vyetu, si ndio jamani? Posta oye! Posta oye! Nitoe wito kwa wananchi wote sasa wajitokeze kwa wingi kupata huduma hapa, kwa sababu huduma hii ya pamoja ambayo imeanza tarehe 1 Julai mwaka huu wa 2021 imeendelea vizuri kutoa huduma kwenye ofisi zetu hapa jijini Dar es Salaam na kule Dodoma. Na mimi naamini kwa kutumia vituo hivi mtapata huduma nzuri za haraka na mfupi zaidi na muda mfupi zaidi ili kuweza kukamilisha malengo unayotarajia. Hivyo mtapata muda wa kufanya shughuli nyingine za kujiongeza kipato na kuondokana na adha kutumia muda mrefu kuzunguka huko na huko. Na kwa bahati nzuri tulionayo hapa Dar es Salaam kwamba hapa hapa ndio kituo cha mabasi kiko hapa. Kwa hiyo utakuja na basi lako, unashuka, unaingia kwa huduma katika umbali mfupi sana. Halafu unatoka unapanda basi unarudi nyumbani. Umepunguza muda mwingi ambao ungeanza kuzunguka jiji lote la Dar es Salaam kufuata huduma, au kule Dodoma kuzunguka maeneo yote mpaka Mtumba ukitafuta huduma. Lakini pia nimeambiwa katika hatua nyingine vituo zaidi vitaendelea kufunguliwa kwa awamu, ambapo katika kipindi cha miaka 5 tunatarajia kufikisha vituo 31 Tanzania bara na kule Zanzibar.